Baadhi ya wanawake katika kata ya Nzera wilaya ya Geita wamekumbwa na hofu kubwa na kulazimika kuyakimbia makazi yao baada ya kudai kuvamiwa nyakati za usiku wakiwa wamelala na mtu au watu ambao huwaingilia kimwili bila ridhaa yao wakitumia nguvu za kishirikina maarufu kama popobawa kisha kutokomea kusikojulikana. Baadhi ya waathirika wa matukio hayo wameeleza kwamba hali hiyo imekuwa ikiwasababishia hofu na aibu kubwa, huku wengi wakibaki na siri kwenye mioyo yao, huku wachache wakijitokeza na kueleza madhara waliyoyapata.
Kwa jina naitwa Mektido Revocatus, ni mzaliwa wa hapa hapa Nzera. Yaani yule baba kwa kweli sikumuona kisura, ila nilimuona tu kiumbile. Alikuja make amejifunika, alikuwa amejifunika, yani alikuwa amebakisha tu yani uso tu. Yani ule muda anafungua mle mlango wa sebleni nilikuwa nimesinzia. Kwa baadaye nikawa nimeshtuka. Nilivyoshtuka ameshafungua ule mlango wa chumbani anataka kuingia. Yani alivyotaka kuingia la tukawa tumekutania kwenye ule mlango wa chumbani. Tukawa tumeanza sasa pale kuna nili kuvutana, anasukuma mlango kwa nje na mimi nasukuma mlango kwa ndani ili asiingie, huku napiga kelele. Nikapiga kelele. Nilipiga kelele kweli, nilijitahidi kupiga kelele maana ilikuwa ni usiku saa 7. Nilikuwa nimelala na wanangu. Hiyo saa 7 nilipopiga kelele, Mama Recho nini? Baba Simo nimeingiliwa ila na mtu sijamtambua kisura. Amekimbilia wapi? Nikamwambia yani kwa kweli sijajua alikoelekea ni wapi. Yani ilikuwa kama vile yani sijui anatumia nguvu za giza. Basi akawa ameanza kumtafuta sasa huo usiku wa saa 7. Yule baba akawa ameanza kumulika, amemulika hamna, akaanza kumulika nyaya kwamba labda angalie nanili viatu, labda alikuwa anaandaa, hakuna. Akawa ameniambia yule baba kwamba hivi kwa kweli Mama Recho sasa hivi hawezi ukaingia, hawezi kulala tena humo ndani peke yako. Inabidi chukua shuka, chukua na nguo baadhi na wanao twende ukalale kwangu hata sebuleni, kesho kukicha basi utajua la kufanya. Na mimi kweli nikawa nimekusanya nilichokuwa nimekusanya, nikawa nimefunga mlango wa chumbani, tukawa tumeondoka na yule baba. Nikaenda kulala nyumbani kwake mpaka pakacha asubuhi. Hiyo asubuhi na mimi kwa kweli niliogopa. Nikawa nimehama na kuhama pale nilipokuwa naishi mpaka sasa hivi. Nipo
Hukumuona sura.
Sikumuona.
Yaani akija anakuja kwa mazingira gani?
Yaani anakuja tu yani kwa mazingira tu yani ya kawaida, anaingia tu yeye mwenyewe.
Hamuoni sura.
Hatuoni sura maana alipo nanilia akawa amewasha simu yake. Alipowasha simu ananiambia usinitazame. Usinitazame. Nikamwambia sasa wewe nani, si useme, hupasi kujua. Kwanza akaniuliza una watoto? Maana nilikuwa nimelala pale na watoto. Kuna mtoto wa kaka na wa dada. Akaniuliza una watoto? Nikamwambia yeye ninao. Wangapi? Watatu. Baadaye akaniambia usiniangalie tena, usiniangalie. Baadaye alipomaliza kuna nini hivyo akawa ameondoka. Kwa kweli sikubahatisha hata kumuona.
Kwa upande wa viongozi wa kata hiyo wamekiri kupokea malalamiko hayo kutoka kwa wananchi na tayari wameanza kuchukua hatua za haraka ili kuwabaini na kuwafikisha kwenye vyombo vya usalama.
Naitwa Victoria Batendi Ndaki, ni diwani viti maalum halmashauri ya wilaya ya Geita. Nipo kata ya Nzera, kijiji cha Bugando, kitongoji cha Uzinzani. Kwa tukio hili kwa kweli tunasikitika. Akina mama wamekuwa wakiingiliwa ndani ya nyumba usiku wa manane bila wao kujua na kufanyiwa ukatili wa ngono. Kwa kweli ni kitendo cha aibu, na ni kina mama wengi inasemekana sasa wanaona aibu kujisema hadharani. Kwa hiyo ni wachache tu ambao tumepata taarifa zao kwamba anaingiliwa ndani kwa njia za kiushirikina, kwa sababu hao watu hawachukui mali, hawachukui vitu vyovyote. Yeye anaingia ndani ni kumbaka mama, anatoka.
Katika kijiji chetu kwa kweli ni mara ya kwanza kwa tukio kama hili.
Na kwenye wilaya hii?
Kwenye wilaya hii mimi sijawahi kulisikia kwa kweli.
Na kwako wananchi wangapi wamekuja?
Kwa majina ninaitwa Joseph Bahebe Penuki, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Uzinzani, kijiji cha Bugando, kata ya Nzera. Ndani ya kitongoji changu kweli haya matukio yanatokea, na kuna watu kama watano ambao wameshaleta taarifa, tukazipeleka polisi, tukaenda kuzifanyia utafiti, lakini hawa watu hawajagundulika. Unaona?
Haya matukio yameanza kutokea lini? Yaani ni mwezi huu, miezi iliyopita, kipindi gani?
Sana sana kuanzia mwezi juzi, mwezi jana na mwezi huu, haya matukio yamefanyika sana ndani ya kitongoji changu. Lakini imefikia sehemu nikaitisha mkutano wa kitongoji ili tufanye mchakato wa kuweza kuwabaini hawa watu, lakini tumefanya hilo, lakini hatukufanikiwa lolote lile, kwa sababu hawa watu wanaingia kimiujiza, wanakuta mlango umefungwa, wanafungua wanavyofahamu wao na kwenda kufanya masuala wanayoyajua, baadaye wanaondoka bila kufahamu mwenye mji kwamba nani aliyekuwa ameingia huko.
Na walioingiliwa ni wanawake tu au kuna mchanganyiko?
Ni wanawake tu.
Sasa ni mikakati
Mpaka sasa hivi tuko tunafanya mikakati kwa kushirikiana na jeshi la polisi ili kufanya upelelezi zaidi ili tuwabaini hawa watu ni watu gani ambao wanaofanya matukio.
Sasa kama watu wanakuja kwa nguvu za giza usiku, mtawezaje polisi?
ya giza, polisi atawezaje?
Sasa pale polisi ni chombo kimoja ambacho ni chombo kizuri. Tutaweza tu kufanya mchakato ndani ya wananchi wa kuweka upelelezi zaidi ili tusaidiane na polisi, hawa watu tutawabaini.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Geita Wilson Shimo ameeleza kuwa ofisi yake inazo taarifa hizo na tayari serikali imeanza kufuatilia mienendo ya watu wanaofanya vitendo hivyo dhidi ya wanawake hao, kwani ni kinyume cha sheria.
Kwanza nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ambayo inaeleza kwamba hapa Nzera pametokea na vitendo ambavyo baadhi ya kina mama wanaingiliwa usiku kishirikina almaarufu popobawa. Nimewaona kina mama hao na kuongea na viongozi wa hapa Nzera na wameshuhudia kwamba haya matendo yanaendelea hapa hapa Nzera, vitendo ambavyo si vya kiungwana na si vya kiutu. Lakini naomba kutoa maelekezo na kutoa tamko kwamba serikali ya kata, serikali ya kijiji na sisi serikali kuu tunaanza kufuatilia kwa ukaribu zaidi mienendo na tabia ya watu wanaofanya vitendo hivyo dhidi ya hawa kina mama, na yeyote atakayepatikana, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Tafadhali kama bado hujasubscribe channel hii, bonyeza maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zote kila tunapoweka. Asante.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wahitimu wote wa mwaka 2021-2022 kuwa mahafali ya 46 ya Chuo cha Maji yatafanyika tarehe 24 Novemba 2022 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Wahitimu wanatakiwa kuthibitisha ushiriki wao na kulipia joho kupitia akaunti zao za SIMS. Aidha, kila mshiriki anatakiwa kuthibitisha ushiriki wake kabla ya tarehe 10 Novemba 2022. Kwa maswali yoyote, wasiliana na ofisi ya msajili kupitia barua pepe.
registrar@waterinstitute.ac.tz. Nyote mnakaribishwa.